Aliona msichana wake. Tunatumianga lugha mbaya na mnisamehe. I'm sorry guys for that. So aki traditions ziko, hata mseme tuko tribal ama mseme kunaenda aje. And kuna lugha yenye Wakikuyu wanaitanga kabila zingine haikuangi jina mzuri, but wanaitangwa ndorere. Unaelewa? Wanaitangwa ndorere. And asili si kajina kazuri, but
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I am really sorry, nilikuwa naongea na my son nyuma ya curtain. So guys, tuko hapa kwa Hanna Benta. Mko ready tuingie kwa Hanna Benta? Tap tap the screen, heart me the host. Tuko kwa Hanna Benta. And sijui kwa nini mama ya Hanna Benta hajafurahia pregnancy ya msichana wake na ndio mjukuu wa kwanza. Sijaelewa. A lot of people wameongelelea hii story. A lot of people wameongelelea hii story, comment section imewaka moto. Na wengine pia wameuma Hanna Benta wakamwambia wewe unauza vitu badala upeleke kwenyu nyumbani unauza vitu. Wengine kwa comment section wakasema ati kwani hiyo nyumba ni ya Karumanzira. Ati you were raised well mpaka unawaambia sorry. Yeah, thank you. Yeah. Watu kwa comment section wakasema tio kwani nyumba ni ya Karumanzira. Unanielewa? Yani comment section inakuanga ni watu wanakuanga tu wamejiwachilia. Unanielewa? Mambo ni mengi, tutapitia pia pale kwa comment section. Unajua utamu ya recording pia pitieni kwa comment section muende mkatoe stress. Wameuma Hanna Benta. But anyway, niwaulize. Hebu nisongeshe hii kiti yangu mbele na vile iko na kelele. Yeah, wacheni niwaambie. Hey, dining table ilikuwa smart. Lazima madhe angeweka vitambaa kwa dining table. Madhe alifunga vitambaa kama zile za wedding. Akafunga mpaka kitambaa bow tie. Lakini nikuulize, reaction ya mama ya Hanna Benta hata angehug msichana wake? Ama mpendi wajukuu? Ama mnaona ni kama mtoto atakuja kuchukua sahani zenyu wazazi? Msichana wako amekuja amekuambia ako pregnant. Hawezi hata piga nduru hata kama ni ya kupretend. Hawezi hata piga nduru hata ile ya kupretend. Yaani alimwambia tu congratulations na akampatia makaratasi. Ama ni mumama alitaka msichana wake atoke na white gown ikashindikana. Nyinyi mnaweza semaje wana TikTokers ama watu wa comment section yangu? Ni kwa nini mama ya Hanna Benta alikuwa so cold towards Hanna Benta? Alikuwa cold. Mama yake real ni nani, Lucy? Mama yake real ni nani? Huyu mama alikuwa cold towards huyu msichana guys. Handat mbili guys. Nisaideni handat mbili. Handat mbili tukiendelea guys, handat mbili.
Nitatetea mama ya Hannah Benta. Uko na right ya kumtetea, utapanda juu Rafmule. We agree to disagree. Handat mbili, my people, handat mbili. Thank you Rita Male. Hapo sasa, asante. Asanteni watu wangu, asanteni. Tulizeni hizo handat, nitawaomba zingine mbili baadaye. He, mama ya Hannah Benta, wacheni nimuongelelee kidogo. Ni kama mama, thank you Rita. Ni kama mama ya Hannah Benta akufurahia, musishugakotie mumama. Mama ya Hannah Benta akufurahi. Call a spade a spade but not a big spoon. She was so cold. Hata kuhug mpaka dota yake. Huyu ni mtoto wa Hannah Benta wa kwanza. Umri ya Hannah Benta anafai hata kuwe na mtoto mwenye anakimbia anakula mpaka mahindi. So God's timing is always the best. Amebariki msichana wake na mtoto mjukuu. Amemwambia tu congratulations, akampatia tu makaratasi yake. Eh? Eh? Ama ni kwa sababu ya mwenye meza na Hannah Benta? Mnajua Samira aliwahi tusi mama ya Hannah Benta? Ama mjui Samira aliwahi tusi mama ya Hannah Benta? Sometimes hata maybe yule kijana mwenye umezana yeye. Ai, uko sure kweli Anita? Anyway, mambo ni mengi. Kuna a lot of things. Number one, she was not proud of her daughter. Maybe alikuwa anataka msichana wake atoke na white gown. Ya pili, yule mtu mwenye amezalisha msichana wake amewahi mtusi hapa kwa mtandao na hayuko proud na huyo kijana. Cha tatu, maybe anaona ni kama huo mtoto atapatiwa attention sana, kama kuna yale mapeni yenye Hannah Benta alikuwa anampatia, sahii Hannah Benta atakuwa responsible na familia ama na mtoto wake. Yani mambo ni mengi, hayo tu ni yale tu nimejionea matatu. Number one, white gown, msichana amemlet down. Number two, alikuwa huyo mwenye amezalisha msichana wake hayuko proud na huyo mwanaume. Na kitu cha tatu, anaona ni kama mtoto atachukua ile usaidizi yenye alikuwa anapatiwa na Hannah Benta, because Hannah Benta nyakati atakuwa mwanamke mwenye mtoto atakuwa na mahitaji mingi, na maybe mzazi atasaulika tu kidogo, si sana. So you never know what happened kwa reaction ama kwa mind ya mama ya Hannah Benta.
Congratulations.
We hata kumhug tu, we hata kumhug ni congratulations, umepatiwa makaratasi. Congratulations. Congratulations, yani umeenda ka umepatiwa makaratasi. We. Na kwa nini Hannah Benta ama ilikuwa live? Kwa nini Hannah Benta alipost? It was so cold. Hannah Benta woye, kwa nini aliipost? Yani mjukuu ameanza rejection kabla hata hajafika katika dunia. Do you know this is rejection? Mjukuu hata kabla hajafika hata kwa dunia amesha ni kama hey, she was so cold. Makara ilikuwa ya mimba. Ilikuwa ya mimba nani? Alafu, you know, let me tell you one thing about Kikuyus. And ama hiyo italeta ukabila. But I know that each and every tribe inakuanga na manini zake. In Kikuyu sometimes hata mimi niko na watoto wa lugha ingine, but sometimes hawatakangi watu ku intermarriage. Unanielewa? Hawatakangi watu ku intermarriage. So unapata that is the sad reality.
That is the sad reality. Because hata lugha zingine unapata kama unaenda kuoleka hawakutaki because maybe you are a Kikuyu, unanielewa? Na hapa hivi sijui kwa nini mama ya Hannah Benta alikuwa hivi, sijui kama ni vile hakutaka Hannah azae na kabila ingine, that is a Kisiland, ama because bado not even Kikuyus peke yake, hata tribes zingine wako tu hivyo, na si kwa ubaya, bado we are still yani tuko na those cultures kwa akili zetu. It is all tribes, by the way, it is not only Kikuyus. Iko kwa tribes zote. Intermarrying inakuanga ni shida sana, eh? Sawa Rafmuli, ebu acha Rafmuli, na pia please uki explain usiingie kwa details sana, tusiitwe wakabila, unanielewa? Because najua Diana Rose atachukua hiyo akimbie nayo. Aya, hai Zidadi.
Okay, nikuja hapa shortly. Good morning everyone.
Yes.
Ah, okay.
Good afternoon on my side.
Yes. One thing, katika mila zote si ati Kikuyu peke yake. First and foremost mkae mkijua kwamba Hannah Benta ni celeb. Unaelewa? Na mama yake anamwangalia sana. Na msichana kawaida wana siri kubwa sana na mama. Huwaga the first thing, msichana akipata mimba, kama mko close na mama yako, huo ukimbii kwa social media na kwenda kupost vitu. Kwa nini? Kwa umepiga picha ya kadumbo kametoka and all that stuff. Kitu ya first thing you do, utaenda waambie mam, you expecting mjukuu, hata kabla ukuje kwa social media uanze kusema. So the mom must have known first. In this case, the way tunaona hapa na vile analysis inaenda ni kama the mom alikuwa hajakubalia. Secondly, madhe tayari alikuwa shakataa na amekanya, akamwambia ushu timu dumwega, yani ndawacha ni translate, huyo si mtu mzuri kama anaweza nikosea heshima kama mama yako kuniita kahaba na kufanya vile alisema Samir.
Yeah. Yeah, alimtusi mpaka mamako malaya.
Yes, na akasema anafanywa mbele na nyuma. It's on record.
Yes.
Secondly, wamekuwa na aibu mbili tatu. Thirdly, kitu ya kwanza, Samir kama angekuwa ametoa mahari ama kwenda kujiintroduce, kuna kitu inaitwa introduction, unaenda kujiintroduce pale.
Thank you, Rafmuli. Sasa umeanza kugonga ndipo. Yes.
Yes, kama ameenda kutoa mahari, mama angekuwa amefurahia sana na angekuwa ameshapeleka wazazi wake wakamit zile za okay, no yatia, acha niongee Kiswahili ndio watu wasichanganyikiwe. Unajua kuna mbuzi yenu imevunjwa mguu na kijana yetu, hiyo ndio mila. We are all Bantus, tunaelewa. Tukisema mbuzi imevunjwa mguu inamaanisha naga kwamba ameweka mtoto ni mjamzito. Kwa hivyo anakuja pale ile familia ya Samir ama familia yetu, acha nipatiane mimi, familia kina Raf itaenda kwa kina msichana ambie madhe Paulina no iwe gari ena burito era igirigirwa
Tumia example mimi na wewe. Yes, tumia Rafmuli amenivunja mguu.
Unajua inakuwa kabashi kadogo pale ndo that.
Yes.
Thirdly, nyingine kama hizi wazazi wafurahi zikiwekwa kwa social media, ati kamera ziko hapo zinaroliwa zinafanya nini, ule mama atakuwa kama kawaida, manake pia hataki kuwa na aibu katika village.
Yeah.
Watoto wetu wanaolewa na white gown, hiyo ni harusi hii ingefanyika kwa sababu sasa ni kama unaongoza wale wengine wako pale chini, unawapatia mwelekeo mbaya, ni kama unaleta mimba za kando kando, which is normal. Kwa hivyo yule mama alikuwa na nini, alikuwa lazima akuwe cold, hata kama ni wewe Paulina, hata kama ni mama mwingine angefanya the same.
Ni ukweli nakuelewa aki.
Kwa hivyo upande huo natetea mama Hannah Benta kabisa, so sioni ubaya wa mama Benta.
Wow, that is wisdom, Rafmuli.
Hata huyo mama ako na roho safi, anapenda Hannah Benta kama alikubali kufanya hiyo kitu mbele ya watu. Secondly, kwa mila zetu mtoto wa kwanza Huwa atangazwi tangazwi kila mahali, inasemekana ni kama kuchira huyo mtoto ama kumweka nuksi zaidi. So mila ziko pale pale, hata kama tunaishi Nairobi, tunaishi Ulaya, tunaishi Amerika, tunafanya kitu. Hii ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika. Otherwise mama tayari mnaweza ona pale ako against. Kitu cha kwanza amekosewa heshima na mtu ambaye ataita mtoto wake mjukuu wake, ile damu itakuwa bado haiko na kitu kama kile. Samir hawezi sema nilikutukana wewe mama kwa sababu ABCD. Kwa hivyo pale mimi natetea yule mama ako right kabisa. Thirdly, na ya mwisho kabisa ni kwamba kulingana status za Anabenta ni kwamba ameole mama ameshafundishwa mambo ya social media, anaona wakina Trisha Khalid, watu wengine, watu wacha nitaje watu wengine wa celeb wanaolewa na wazungu, wanaolewa na watu wako na kapesa, wako na kitu na wako na heshima zao. Hiyo kitu angetaka, hataki kuchekelewa pale kwa village. La mwisho kabisa ambayo mnakataa kuongea hapa, mwana wa mbere ndagiritwe ni kuciarwa ni ndũrĩrĩ. Thank you, bye.
Hapo we are not going to translate ya mwisho yenye Rafmuli ameongelelea because of many becauses. Kikuyus do not translate what Rafuli amesema, italeta vurugu kidogo. Tafadhali, but that is the so true. And mila na desturi ziko, mila na desturi ziko. Rafmuli kitu cha kwanza amesema vizuri hapo, don't translate guys, do not translate Kikuyus kai ita nini. So wacheni niwaambie, Rafmuli amesema kitu ya kwanza, huyu Samir aliwahi tusi mama ya Hannah Benta vibaya sana, na akaita mpaka mama ya Hannah Benta malaya mwenye anakulwa mbele na nyuma. Kitu cha pili, Samir amekuwa kidisrespect mama ya Hannah Benta vibaya sana. So maoni za Rafmuli pia hapo pia mimi nikiongezeana zangu. Kitu ingine, Hannah Benta alienda akatolesha mimba yake kabla hajaambia mamake. Mamake anafuatilianga Hannah Benta hapa kwenye mtandao, anaona ghafla binovu msichana wake ameenda maphotoshoot, mimba iko huko nje na mamake hajaambiwa, because sisi kama wasichana watu wa kwanza wenye wanafaiambiwe ni mama yake wa kwanza, akijua msichana wako ako pregnant. Lakini hapa Hannah Benta ameenda ameshafanya photoshoot, mimba iko nje, ndio anakuja kuambia mamake. Maybe mamake hakukuwa happy, aliona msichana wake. Tunatumianga lugha mbaya na mnisamehe. I'm sorry guys for that. So aki traditions ziko, hata mseme tuko tribal ama mseme kunaenda aje, and kuna lugha yenye Wakikuyu wanaitanga kabila zingine haikuangi jina mzuri, but wanaitangwa ndorere, unaelewa, wanaitangwa ndorere and asili si kajina kazuri, but wanaitangwa ndorere. So unapata mama hajakuwa proud msichana wake. Wewe that what mom unaniambia pau don't nini, na ni ukweli, these are traditions, ishia huko. That what mom unaniambia pau don't kwa nini? See, this is so true. Hizo ni vitu ziko zina happen kwa kila tribe.
Intermarrying imeleta shida kwa hii Kenya. People intermarrying. This is so true. Hata mimi naweza enda Kisiland na nikataliwe. Hii si kitu geni katika nchi ya Kenya sai. Why are you running from the traditions? You guys are running away from traditions. It happens. And it's so true. It is so true, guys. Hata huyu Lava anasema even in Congo. Yeah, shida ya watu wampendi ukweli. Intermarrying imefanya mpaka a lot of people wamekuwa mpaka single mothers because of unapata wewe ulienda ukaoleka na Mluya hawakutaki, umeoleka na Mjaluo hawakutaki. Hata mimi there was a time nilileta my boyfriend from kule Siaya, na unasikia yeye, kwani umeamua aje? Oh, bla bla bla. It is only that mimi sifuatangi traditions and that is why mimi niko na watoto kutoka Luhyaland and my family hawako hivyo sana ati wanafuata about traditions, because mtoto wa sister yangu ni from Luoland. Waluo mko wapi? Waluo my sister's child ni from Luo, our beautiful girl. Yani msichana mwerevu kama kitu. Unajua Wajaluo pia wanakwanga werevu. Watoto wangu ni from Luhyaland. So kuna wale watu wenye hawatuzingatii hizo vitu sana, but I can assure you, I think katika familia yetu ni mimi na sister yangu tulienda over, maybe na macousins zangu wengine. Yeah, tuko na mtoto wenyu huko kwa Wajaluo, tuko na mtoto wenyu. Hello Luos. Na vile Diana Rose ananichukianga na tuko na msichana wao. Waluya wagani wananichukianga na niko na vijana wenyu. Very handsome boys hapa. Very cute. Wa vijana wako na akili kama kitu ingine. So this is things zenye zina happeningi na inalingana pia parents watachukulia hizo vitu aje. Ukipata wale watu wenye wako ndani ya tradition kabisa, mtapatiwa cold shoulder kama hii ya Hannah Benta.
Congratulations.
Woi mwadhani. Congratulations. Woi hata kumuhaga. Yeah. Well, congratulations. But anyway guys, tuende kwa the next recording about Hannah Benta. Alafu tutoke kwa Hannah Benta, tumtakie kila laheri na jani yake ya mimba ama ya mimba, because enyewe kusema tu kweli, kwa nini mseme nyumba ya kina Hannah Benta inakaa Karumanzira? Lakini niwaulize pia, madhe na yeye amejaribu. Dining table ni smart, lakini dining table ni smart, lakini pia nyinyi watu wa comment section mnavutanga bangi. Kwa nini mseme ati nyumba ya kina Hannah Benta inakaa Karumanzira? Ati kwani walikuwa kwa shrine? Be lenient with Hannah Benta, guys. Ame try a lot.
Amuoni hata mbulu iko kwa rooftop. Eh? Amuoni hata TV iko kwa rooftop. Yeah. So guys, hiyo ni nyumba ya ushago na lazima muichukue vile iko. Mupo nyonyo, mupo titi. Lakini kusema tu kweli, kwa nini tu Hannah Benta alijua na shoot angetoa hata hizo vitambaa kwa viti? Hannah Benta alijua na shoot, kwani awange organize hata kanyumba hata kidogo? Ama mutasema Paulina ako na wivu this time around? Ama mutasema Paulina ako na wiru? Mi nilifikiria hata walikuanga kwa hall wamekomboa, lakini madhe pia amejaribu. Sasa viti kitambaa ni ya nini na viti zenyewe ni smart? Hii kiti it's so beautiful. Amefunga kitambaa ya nini na hii kiti? Anyway, mkwe watu waungwana, mwache kusema nyumba ya kina mama Hannah Benta inakaa kama shrine. We, mukome na mtue. Nyinyi nawaona tu hivi. Nyinyi wenye mnasema ati nyumba ya mama ya Hannah Benta ilikuwa inakaa kama shrine, ati ni kama kwa Karomanzira. Kwa comments ziko hapa. Mnafikiria tuoni comments? Eh? Kwani wanaishi kwa mganga? Ui. Ati kwani kwanza huu ni brim gani? Hi Queen Sarah. Welcome once again, Queen Sarah. Yeah, so guys, comment section inakuanga watu wamevuta bangi. Hii nyumba surely ni za nini dining chairs? Hi, welcome once again, Queen Sarah, and thank you for joining my live. Yeah, nime appreciate sana sana for joining my live. Sitakuchukua for granted. I'm so so happy. Welcome once again, Queen Sarah. Ebu tuendelee. Ati hiyo kiti ya dining table mumefungia kiu. Mkimaliza mwende mkajisome comments. Ati kuna mtu amesema nyumba inakaa booking office ya Mololine. Yaani endeni mkajisomee ati hii nyumba imefanywa ile deko ya harusi za Wakamba. Ati hii nyumba imefanyiwa ile deko ya harusi za Wakamba. Anywho, comment section mnakwanga mmevuta ile kitu. Comment section mnakwanga mmevuta ile kitu. Nauliza comment section. Toya ye. Anywho, do not concentrate with Hannah Benta's mom's house. Tafadhali comment section. Na mkwe watu waungwana, mkijua this is a rural house, hata wamejaribu sana. Yes, wamejaribu sana. So, hebu tuone mama ya Hannah Benta akisoma. Haya, akavaa spectacles.
Tũgũthiĩ Dubai kũgũra indo.
Eh.
Tũgũgĩthiĩ Dubai.
Kũgĩra kĩ?
Indo.
Indo cia?
Mũtitwĩre kĩrĩa mũrathoma.
Wanasema si mtuambie ni nini hiyo yenye mnasoma.
Niĩ nderwo atĩrĩrĩ, kwĩ bahasha ndĩ nayo ĩ, ndĩrenda gũtwarĩra mamu ĩ, na ndingĩmũtwarĩra ũtarĩ ho.
Yeah, so bahasha nataka kupelekea my mama. Lakini wewe kama auntie siwezi pelekea madhe hiyo bahasha kama hauko hapo karibu.
Niĩ ndarutwo. Rĩu ningĩ matũthomere tũkĩmenya nĩkĩ tũkũthoma.
Ya, na mimi nikatolewa nikasema he, Kwa hivyo sahii watusomee tujue ni nini iko ndani ya hiyo barua.
Mwandĩko wa ndagĩtarĩ na ndĩrakĩona mbica nĩ ĩrakĩnjĩra ũrĩa gũtariĩ.
Hana alikuwa anangojea mama yake. Hana alikuwa anangojea mama yake aruke ruke na mhug wapi? Thank you humble.
Baba ũrigita gũtiga hau na rĩrĩ. Kĩmũrĩa kwa nĩguo. Congratulations.
We? Anyway, sini life. Anyway, congratulations Hannah Benta na kwa jani yako ya kujifungua. Tunakuishia all the best and welcome to motherhood. Welcome to motherhood. Anaitangwa nani? Welcome to motherhood, Hannah Benta. Guys, mnajuanga nyakati zangu za lala salama ndio hizo zenye zinapiga hodi. Yes, nyakati zangu za lala salama zinapiga hodi. Yeah, so guys, tuendeleeni, tuendeleeni. We, huyu ni mama yake. Huyu ni mama yake. But yenyewe kusema ukweli alikuwa cold. Alikuwa cold sana towards yeye. Alikuwa cold, alikuwa cold sana towards Hannah Benta. Tap tap the screen, heart me the host. Tukiwa nyakati zetu za lala salama. It is 1:12 p.m. Kenyan time. Ni nani wake? Auntie yake. Ona. Amefanya part 2. Hebu ngojea part 4, part 3, part 2.
Ara ilikuwa ni
Habari za kila mtu kwa inbox.
Anyway guys, allow me nitafute recordings. So nikiwa pale nimekaa kwa Abigail. Abigail ni yule msichana mwenye alikuwa wa Diana Rose. Abigail ni yule msichana mwenye alikuwa wa Diana Rose. Alikuwa na kama PA wa Diana. Na pia Abigail amekuwa loyal kwa Diana Rose for the longest time. Wamebishana na bado wanarudia na marafiki. Nataka kuambia hivi. Nikiwa nimetulia pale kwa Abigail, kuna huyu msichana mwenye anajiitanga Makena. Alisikia nikimuanalyze mwenye anapelekeanga Diana Rose maneno kila wakati, inakuanga ni yeye na mdomo bagi. Si mnajua Makena ama mjui Makena? Mwenye sahi ameingia TikTok juzi, lakini anataka tumtrendishe, lakini nagonga mwamba. Si mnajua Makena? Huyu 411 wa Diana Rose.
Si mnajua Makena 411 wa Diana Rose, yeye ndo anakimbizianga Diana Rose chai mahali popote Diana ametajwa, Makena akosangi. So mimi nikarudi nikasema Makena wametoka kina JB anajialaina ndi amejialaina na nani? Na Diana Rose, ndio pia yeye apate kamchango. So Makena alinipata pale kwa Abigail, akapanda juu akaanza kuniuma, na mnajua mimi mtu akiniuma nampelekeshanga kama gari ya miraa. Nikaanza kumpelekesha, network ilikuwa inanisumbua, nikamuuma, akakimbia kwa watu wake, akawaambia Pau ameniuma, tumeumana na Pau. Watu wake wakamwambia kimbia kimbia, tunakuja kukusupport. Mimi nikajua siwezi patia mtu kama Makena airtime. Hata saa hii airtime kidogo ninampatia, ni kwa sababu na explain, but siwezi patia mtu kama yeye airtime. Yeye asimp polepole, aingie kwa mkundu ya Diana polepole, mimi siko hapo. So Makena ule mwenye anaitanga Diana Rose ndi anafai aende surgery India kuwekwa ulimi ingine mpya. Akakimbia kule akasema Paulina ameniuma. Na mimi kuna mtu alikuwa rada akaniambia ametumwa so that akuje kugiftiwa, mi nikashuka. So mi kushuka, kuna mtu mwenye alikuwa anajiita sijui nani akaandika ka comment, alikuwa anaitwa sijui nani, aliandika ka comment, kumbe Diana Rose ako hapo. Diana Rose akachukua hiyo comment akaenda kuambia Abigail, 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 unawezaje allow nitusiwe kwa platform yako? Na mimi hata hapa kwa TD siallow wingi utusiwe. Mahali popote hata kwa platform yangu siallow wingi utusiwe. Makiu, Makiu, hiyo comment ilishamutiwa. Makiu, hiyo comment ilikuwa ishamutiwa. So saa ile Diana Rose alikuwa na address Abigail, watu walikuwa wanatusi Abigail kwa comment section, but wakina Dudu Kwe walikuwa wanatusi Abigail kwa comment section, but hiyo Diana hakuona. Diana Rose hakuona hiyo. Diana Rose aliona tu hiyo comment moja yenye ya Abigail akitusiwa. We kuliwakadhande guys, ah? Kuliwakadhande.
Hata jana tulikuwa naye kwa
Makena, we ni simpa. Maea. Wewe ni simpa, sweetie.
wewe Pau, wewe wenya makuota wewe.
Maea.
Achana na mimi Pau, tafadhali achana na mimi.
Leo ulikuwa unanitupa chini ya basi.
Mimi sikucharazangi. Siku ingine nikafungua kamera tukiwa kwa JB, ukapita na aka ka necklace kangu karastafari, ukaenda kunicharaza nayo. Mimi ni ejigo. Mimi sijakataa, mimi ni ejigo Pau, tafadhali.
Lakini yako karasta kalasi ilikuwa ni lazima uvae kwa shingo.
Na si niko nako hata saa hii Pau, niko nako.
Yeah.
Hata saa hii niko nako, kwani kako na shinda gani?
Lakini wacha nikwambie, sasa nikuulize, unaweza niachia mic hata pia mimi umemaliza kuongea nikwambie.
Kana kumanga nini Pau? Kuwa kukua.
Aya, thank you. Na maea, tuliambiwa na Mwakio tutakuanza
Usiniite maheha nyama kuota, niite Makena.
tuliambiwa na Mwakio tukuita nyama ea.
Achana na Mwakio, ule ni Mwakio anjielewe. Mwakio mwenyewe hata kuosha kuma ni ngori,
We.
We chorea ki, chorea Makena.
unaniambia nini?
Wacha tuongee na wewe. Anyway, Makena.
Niite Makena basi tuongee.
Basi ndo nimekuita Makena.
Kama uniiti Makena acha
Kwanza ni jina mzuri ya Kikuyu, yaani ni mtu mwenye anakuanga na furaha. Tiga marakaro, utige marakaro.
hapo sasa, kumbe unajua. Niĩ ndirakaraga no niwe ũrandakaria.
Nataka kukuambia hivi.
So Makena ndo alianza, ilianza hivyo polepole, ikabidi tukaumana vibaya.
No, we ndukoragwo wĩ mũndũ mwega onawe, reke ngwĩre kaũndũ, onawe ndũkoragwo wĩ mũndũ mwega
Ũndakaritie biũ. No nginya nĩ wa ndikoragwo ndĩ mũndũ mwega e mũthenya ndarĩ ndakũrakaria niĩ kana gũgũcaraza kũu kana gũkũaibisha.
ĩni nginya ũmũthĩ nĩ ũkũnjukaga kwa Diana,
Ndakũcungaga kũ wĩna rekodi.
ũmũthĩ ũkũnjukaga kwa Diana
Nilikuwa na waanalyze.
We thiĩ na kũu nyuma toro na nĩ kwĩrwo nderwo ũrĩa ũkugaga, ona nyuma toro nĩ kwĩrwo nderwo ũrĩa ũkugaga.
Nataka icharazwe. No. Ulikuwa unataka icharazwe, Makena.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.